Naitwa Nicodemus Mkama, ni afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Mamlaka tuna wajibu wa kuendeleza na kusimamia masoko ya mitaji na dhamana hapa nchini, ambapo soko la mitaji linawezesha taasisi pamoja na serikali kuweza kupata fedha za kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Ili kuweza kulifikia lengo hili, tunapaswa kujenga uwezo kwa watendaji katika masoko ya mitaji, na ili uweze kuwapata watendaji ambao wanakidhi viwango vya kimataifa, kwanza unapaswa kujenga elimu na uelewa katika vyuo vikuu hapa nchini. Leo ni siku muhimu sana katika ustawi na maendeleo ya sekta ya fedha, kwani tunao vijana ambao ni washiriki kutoka vyuo vikuu hapa nchini Tanzania bara na visiwani, ambapo tuliweza kuendesha shindano ambalo limeweza kuvutia washiriki zaidi ya 18,000, na kati ya hao tumepata washindi waliopata alama za juu, ambapo wao wako katika wale washindi 20, ikiwa inajumuisha washiriki 102 ambao hawa ni asilimia 0.5 ya washindi wote walioweza kushiriki. Kwa hiyo washiriki hawa wanapaswa kukutana na jopo la majaji, ambapo jopo hili la majaji lina wataalamu kutoka taasisi mbalimbali, ikiwa ni benki ya Stanbic, benki ya Absa, benki ya Standard Chartered, lakini vile vile benki ya NMB, na kwa upande mwingine vile vile tuna wataalamu kutoka taasisi ya uwekezaji wa pamoja, yani UTT, pamoja na uwekezaji wa pamoja kutoka Watumishi Housing. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata washindi ambao watakidhi vigezo ambavyo watakwenda sasa kupata zawadi zao siku ya Alhamisi, ambapo katika hafla hiyo tunatarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, ambaye ataweza kutoa zawadi kwa washindi. Zoezi hili ni muhimu sana kwa kuwa limewezesha kupata wataalamu ambao wamekuwa wakitumika kuweza kutoa huduma zinazokidhi viwango vya kimataifa, na washindi ambao watapatikana leo hii watapata zawadi mbalimbali ikiwa ni pamoja na pesa taslimu, lakini vile vile katika pesa taslimu hizo watakazopata kiasi ambacho ni theluthi moja wataweza kuwekeza katika hisa za kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa za Dar es Salaam. Lakini washindi wengine watakaopata elimu za juu, watakaopata alama za juu wataweza kupata fursa ya kuweza kupata kujengewa uwezo katika taasisi mbalimbali za kifedha na vile vile kuweza kuwajengea mazingira wezeshi ambayo yatawezesha baadaye kuweza kupata ajira katika taasisi hii. Kwa hiyo hii ni siku muhimu sana katika maendeleo na ustawi wa masoko ya mitaji pamoja na sekta ya fedha kwa ujumla hapa nchini.
Naitwa Janet Mosha, ninatokea taasisi ya Stanbic Bank Tanzania, ni meneja wa uwekezaji. Leo nipo hapa kama mmoja wa jopo la majaji ambalo linafanya usaili kwa wanafunzi hawa. Mpaka hivi sasa tumeweza kufanya usaili kwa wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, vyuo mbalimbali vya Tanzania, wasichana kwa wavulana, na wako wakitokea katika education backgrounds tofauti. Kuna wengine ambao wametokea katika uhandisi, wengine ni madaktari, na wengi wao of course wametokea katika kozi za kifedha na biashara. Na mimi pia nimefurahi sana kwa hawa waliojitokeza. Kwa kweli waliojitokeza ni wengi, inaonyesha jinsi ambavyo Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Fedha inafanya juhudi kubwa sana katika kujumuisha vijana hasa katika kuingia katika uwekezaji na katika taasisi mbalimbali za kifedha katika nafasi ya uwekezaji. Tumekuwa sana tunaongelea kuhusu financial inclusion, huu ujumuishi wa kifedha kama ajenda katika wakati huu Kwa sababu tunahitaji zaidi kuona nafasi za biashara zinaendelea kutokea, na hapa kwenye mamlaka ya masoko ya kifedha na masoko, hapa ndo yanapotokea mitaji ya kutosheleza kwa ajili ya kuanzisha biashara, kwa ajili ya kuendeleza biashara. Kwa hiyo tunafurahi tukiwaona hawa, kwa sababu hawa wanaenda kuwa ambassadors, mabalozi, wanaenda kusema kwa uhakika yale yanayoendelea katika sekta zetu za kifedha.
Umeuona uitikio wa watoto wa kike, unazungumziaje? Na wewe ukiwa jaji mwanamke miongoni mwa majaji ambao wanasimamia shughuli,
Kwa kweli mimi kama jaji mwanamke ambaye nasimamia hii shughuli nimefurahia sana mwitikio wa watoto wa kike. Wengi wao wamekuja kweli wakiwa na curiosity, wana hamu sana ya kuelewa. Ni sisi tunauliza maswali, lakini na pia kidogo sisi tunapata maswali, tunaona wana ari. Na nadhani kwa wanawake huu ni mwaliko wa kuanza kuangalia vile vile sekta ya masoko na mitaji ya kifedha kama sehemu ya wao vile vile kujiendeleza. Mara nyingi tumekuwa tunaongelea habari za vikoba, benki, kukopeshana, lakini vipi kuhusu wanawake vile vile kuanza kuwekeza na kupata faida? Kwa hiyo tukianza nao wakati wakiwa katika huu umri mdogo, wanapata nafasi ya kuelewa na kusave hata kile kidogo chochote kilichopo kinatosheleza kwa ajili ya wao kuja kujiendeleza wao na familia zao hapo baadaye.
Kwa majina yangu naitwa Anderson Frederick Mtajwaha, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha na campus ya Arusha. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kwenye shahada ya uhasibu, lakini pamoja na TEHAMA ambayo inaitwa Bachelor of Accountants with IT. Na hasa kilichonishiriki au kilichonisukuma kushiriki kwenye haya mashindano ni kwanza ni shauku binafsi ya kutamani kufahamu kuhusiana na mambo ya uwekezaji na faida ambazo zinapatikana katika masuala ya kuwekeza hasa kwenye masoko ya mitaji na masoko ya mitaji na dhamana, au ambayo tumezoea kuita kwa wengi tunaita masoko ya hisa. Kwa hiyo hicho hasa ndo ile shauku binafsi, lakini pia na utayari ambao mamlaka ilipoonyesha hayo mazingira ili shindano ambayo lipo, nami nikawa tayari kushiriki na kujiongezea ujuzi na uelewa kuhusiana na mambo ya uwekezaji na fursa ambazo zipo kwenye uwekezaji wa masoko ya mitaji na dhamana.
Majina naitwa Irene August Msele, nimesoma chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro na nimehitimu mwaka huu 2023. Kilichonisukuma hasa kushiriki katika shindano hili, nilikuwa nina uchu wa kufahamu zaidi juu ya masoko ya mitaji, kwa sababu kwanza si tumehitimu mwaka huu, kwa kwenye jamii kuna challenge nyingi, kuna matatizo ambayo mtu inabidi uyakabili wewe binafsi kama kijana. Kwa hivyo usipojua jinsi ya kutumia pesa zako vizuri, jinsi ya kutafuta pesa kupitia masoko ya mitaji, kwa sababu sio kila mtu ana mtaji wa kufanya kile anachokifikiria kufanya. Kwa hiyo pale ambapo ni ngumu kufanya unachotaka kufanya kwa kutumia pesa zako binafsi, unaweza ukachukua mitaji. Ndio nikajiamua kujihusisha kwenye hii challenge ili pia nikuze upanani wa ujuaji kwenye hili soko la mitaji Tanzania. Ndio nikaamua kushiriki.
mbona mkitoka kule kwenye chumba cha majaji jasho linawatiririka?
Hapana, maswali sio magumu, maswali hawaulizi tofauti na kinachohusika. Ni kuhusu masoko ya mitaji tu, hawawezi wakakuuliza kitu ambacho ni nje na hapo. Kwa hivyo kama kweli mtu ulishiriki mwenyewe binafsi, ukaamua kulivulia njuga hili jambo, ukasoma kila kitu na ukakielewa, ukaamua kuandika essay mpaka umechaguliwa kati ya watu 18,000. Pia umesoma vizuri, kwa hiyo maswali atakao kuuliza huwezi ukakosa cha kuwajibu.
Kwa jina naitwa Anet Goodluck Mosha, ni mwanafunzi mhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2023. Kwa kweli kutokana na fursa iliyopo hii hapa ya hili shindano, tumekuja hapa tumejifunza mambo mengi, pamoja na licha ya kujifunza pia mambo mengi, tumepata fursa mbalimbali. Pia tumeweza kujua jinsi watu wanavyowekeza na pia huu uwekezaji unavyofanyika, kwa sababu kiuhalisia watu wanakuwa hawana taarifa na hawajui jinsi hivi vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo kutokana na ujio wa hii challenge na hili shindano, tumekuja tumeweza kujua jinsi Vitu vinavyotakiwa kufanyika, jinsi watu wanavyotakiwa kuwekeza na umuhimu wa kuwekeza katika masoko.
Sabia Mohamed Khamis kutokea Karume Institute of Science and Technology Zanzibar. Natokea katika kozi ya Electronics and Telecommunication Engineering. Mie nimehamasishwa na kufanya hii challenge. Walikuja watu wa CMSA kutoka bara, walikuja kule kutuelezea kama kuna challenge za all universities in Tanzania. Kwa hiyo mimi nilivutiwa sana na kufanya hii challenge ili niingie miongoni mwa watakaoshinda.
Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.